Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Wanafiki ni watu wataalamu wa kufanya mambo yao wakajificha wasijulikane. Si rahisi ufanye mambo yako watu wakuone, unachukuliwa hatua za kunidhamu kama wanavyosema watu wa kisasa, dakika sifuri tu watu wanaondoka na kichwa chako. Hawakuwa wanachezewa kwenye imani yao. Kwa hiyo maagizo haya yalikuja kuwataka Waislamu Madina wawe makini kuilinda dini ya Allah, kuipigania, kuitetea na kuhakikisha wanaipanua mipaka kwa kuingiza dini kwenye jamii nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatuma masahaba pale waende wakafikishe dini kwenye maeneo mengine, na wakiondoka huwa anawapa usaili, anawafanyia interview, halafu anawapa na maelekezo, anawaambia awwalu ma tad'uuhum ilaihi, kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa mkawalinganie, shahadatan an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Waelimisheni hapa ulimwenguni hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na huyu Muhammad mnayepingana naye ni mtume wa Allah. Waelimisheni tena, si kwa kutumia nguvu, ni kwa kutumia hoja na dalili. Maana ukitaka kummiliki mtu unatakiwa uwe na uwezo wa kuumiliki moyo wake. Fikira zako uzielekeze moyoni mwake, umueleweshe mpaka aelewe. Mtu akielewa anakuwa sio mbishi, lakini kwa kutumia nguvu tu, kama hukusilimu nitakuua, atasilimu kwa kuogopa kuuawa, na kama anajua umemzidi nguvu. Akishaondoka mbele yako, anaenda kujipanga asikutane na wewe tena, na akikutana na wewe hatofanya kosa. Imani inatakiwa iwe kwa ridhaa ya muumini mwenyewe. Kwa hiyo umlinganie kwa hoja na dalili mpaka aelewe nini maana ya la ilaha illa Allah. Hili ndo la jambo la kwanza walilokuwa wanafundishwa masahaba wawalinganie watu. Na sisi hata humu mitaani mwetu kwenye jamii yetu ya Kiislamu, neno hili la ilaha illa Allah halieleweki. Kwa hiyo wanaolifahamu maana yake, kike kiume, ni wajibu wao kulifanyia kazi neno hili, walisimamie na walikitishe nyoyoni mwa watu, ili watu angalau wawe na woga, wasiwe na nidhamu ya woga, wawe na woga asili hasa wa kujua nikifanya jambo hili ni baya, na madam ni baya litanidhuru baadaye. Anaacha mtu mwenyewe, na ajue jambo hili ni zuri, limehimizwa, na madam nimehimizwa nifanye, nikilidharau itakuwa nimejiweka mahala pabaya, nitaadhibiwa kwa sababu ya kulidharau jambo la kheri ambalo nimeamrishwa. Ni wajibu wa waumini kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kile mlicho nacho, tunu yenu ile, mnatakiwa muilinde kwa sababu ina maadui, na muelewe mkifanya hivyo mfanye kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, kwa sababu Allah anakukagueni mmefanya hivi kwa makusudio gani. Ndo aya zinavyotufundisha hivi. Sijui inafahamika. Aya, sasa kuna wimbo wa taifa, yaani ni maneno yaliyoenea kwenye jamii yetu, mkubwa mdogo, mtawala mtawaliwa, wananung'unikia katika jamii yetu hapa kwetu Zanzibar, mmomonyoko wa maadili. Nasema jamani, tunaenda kubaya, hali si shwari, mpaka watoto wetu wari na mabarobaro sasa wako huru kufanya machafu kadiri wanavyojisikia. Wanathubutu kutoka watoto wako chini ya udhamini wa wazazi wao, wari miaka 14, 13, miaka 8 pia wanatoka day out, wanakwenda kuyafanya ya kuyafanya huko nje, na wazazi sisi hatuna habari, we don't care. Tunawachukulia watoto wako huru kufanya mambo yao. Wenzetu hawakuwa hivyo, walikuwa makini sana kwenye malezi ya watoto, na si watoto tu peke yao, walikuwa wako makini kwenye ile jamii yao kwa ujumla wake, hawakutaka ichafuliwe. Tunu za kijamii zinalindwa. Kazi hiyo inafanywa na waumini wanaume na wanawake, wanashirikiana kuangalia tunaharibikiwa wapi, Wanajua remedy, tutatibu vipi maharibiko haya, tutayadhibiti vipi. Hichi ndo ujumbe uliomo kwenye hizo aya mbili. Maadili ni fomula ya maisha. Kila jamii inakuwa ina mila yake, utamaduni wake, silka, dasturi. Tukitathmini jamii yetu ya Kizanzibari miaka 50 tu iliyopita hapo nyuma, utakuta imetofautika sana, imeharibika sana na miaka hii tulionayo sasa. Kuna mabadiliko makubwa. Na kama tutafanya utafiti kutafuta sababu zilizoleta mabadiliko haya, hatuwezi tukakosa kugundua sababu zilizopelekea kutoka tulikokuweko mpaka tukafikia hapa. Zamani ndoa ilikuwa ina heshima kubwa sana, na hakukuwa na mtu mwanamme wala mwanamke anayethubutu kufanya mapenzi nje ya ndoa. Nani anathubutu afanye jambo hilo? Na ni jambo hatarishi, pengine ujikwae upate ujauzito, ulee mimba ya peke yako, hujaolewa. Huyo mtoto ukizaa, uso wako unauweka wapi? Maana lazima utaona aibu mtaani. Wengine walioteleza walikuwa wanathubutu kuua watoto wao au kujiua wenyewe kwa aibu. Lakini sasa hivi imekuwa ni fahari na ni fashion mtu kuwa na watoto wa peke yake mwenyewe kama mnyama. Maana mnyama yeye anajua kustarehe tu. Si mnaona kuku humu mitaani, kukiamka yeye anaoa anaacha, anaoa anaacha. Akishatia mimba haulizwi chupi wala nepi wala beseni la kuoshea mtoto wala chakula. Jukumu lote la kulea mimba, kutaga mayai, kulea watoto analo mama. Zamani mwanamke huolewa akakaa nyumbani kwake kwa mumewe. Ikitokezea mume kafa au kaachika, huyu mwanamke anarudi nyumbani kwa walii wake, anakuwa ni mtu anayehudumiwa, anatunzwa, heshima yake inaangaliwa. Ikitokezea riski pengine anaolewa. Lakini sasa mwanamke anapenda, anaona ni fahari kuwa huru mwenyewe, akae na beseni la samaki anachuuza, au kachukua pauro anaponda zege, anaenda kazini mwenyewe. Ataka awe huru mwenyewe, anataka atoke azurure, ajitume, ajihangaishe. Nasema hii imebadilika badilikaje hii hali? Mzuri tu wa kukaa nyumbani kwake akalea watoto wake, lakini unamkuta anahangaika anahangaika. Sasa sio kuhangaika tu, si jambo baya kujituma akapata riziki yake, lakini sasa kingine nyuma ya pazia ni kwamba anakuwa hana sitara na mambo mengine yasiyofaa magumu anafanya, inakuwa ni sehemu ya kujipatia yeye riziki yake au kuongeza mapato, jambo ambalo kwenye dini halina mwisho mwema. Sasa haya ndiyo walioonywa wenzetu na wakaambiwa wawe makini, waogope kuja kushuka adhabu ya Allah ikawachanganya wote kwa sababu ya uzembe wa kuacha majukumu yao. Kwenye sura ya 9 aya ya 67 na 71 Allah ametupa wasifu wa jamii ya waumini na kuwaje. Hii aya ya 67 inazungumza wasifu wa jamii ya waumini, wale waumini wasiokuwa wazuri wanaitwa wanafiki kwa istilahi ya kidini. Mnafiki ni Muislamu, katamka shahada mbili, msikitini anakuja anaswali, Ramadhani anafunga, wakifunga watu, lakini yote haya huwa hayafanyi kwa kutaka thawabu. Na ukimuona anajiheshimu, hafanyi machafu, hajizuii kufanya machafu kwa kutaka kukimbia adhabu ya Allah. Ye, watu watanionaje? Anaogopa watu kumsema vibaya. La yafalu alkhaira rajaa thawaban, hafanyi kheri kwa kutaraji thawabu. Wala yatruku sharra, wala haachi shari khaufan min aliqabi, kwa kuogopa adhabu. Ndo mnafiki anavyokuwa. Sasa Allah amezungumza, wanaonekana kijamii ni Waislamu waumini, lakini wanakuwa wanafiki, si waumini wazuri.
Na kipimio cha kujua jamii ya watu ambao si waumini wazuri, Allah ndo kakiweka kwenye hiyo aya ya 67 sura ya 9. Akasema, almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ni wao kwa wao, yao mmoja, wanajuana wenyewe kwenye jamii zao wanazoishi. Athari ya kuwepo wanafiki kwenye jamii inakuwa hivi: ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Kuna mambo matatu yanadhihiri kwenye jamii ya Waislamu ambao si Waislamu wazuri. Yaamuruna bilmunkari, yale munkarati, mambo maovu ndo wanaoyaamirisha kwenye miji yao, mitaa yao yanakuwa. Yani usije ukamgomba mtoto wa watu, mama yake anakujia juu kifua mbele, zaa wako ugombe, ushike adabu yako, sija kudai tonge yako, Usinifundishe kulea. Hii. Zamani watu walikuwa mtoto halelewi na baba na mama peke yake. Sisi tushapigwa na watu huko nje, na ukija nyumbani unalia, unaongezwa. Unalilia nini? Mwenyewe ndo unaona unajitetea, mzee fulani, babu fulani kanipiga. Kakupiga babu fulani, nyumbani unaongezwa. Kuna adabu. Yule si mwenda wazimu kwamba akupige bure bure. Umemkosea nini? Umefanya? Utasema ukitaka ustaki. Kweli nilimkosea, nilifanya moja mbili tatu. Hatoki mzee akasema kwa nini umenipigia mwanangu? Maana kijijini mlipo wote wenyewe kwa wenyewe. Mzee kaona maharibiko kwa mtoto wa mwenzake, haridhii maharibiko yale, anachukua hatua. Kwa hiyo mtoto ana taadabu, mtaa mzima hawezi kufanya any mischief, hafanyi dharau yoyote. Lakini sasa hivi kwa sababu kila mtu katosheka na mambo yake, kila mmoja ana sera zake, kwa hiyo tunaheshimiana. Sijui mzee wa huyu mtoto atafanyaje, atanichukulia hatua gani? Mwache bwana mtoto wa watu, mara utakuja kupewa kesi ya ubakaji, mawio itatangaza. Ndo tulivyo hasa kwenye jamii ya watu ambayo si Waislamu wazuri, maovu kila siku yanaongezeka. Unajua hapa hapana dini hapa, watu hapa hawana imani na mapenzi na Mola wao, maovu yanakithiri, mabarobaro wanapiga ngoma. Ole wako uwaambie wazee, nyie maimamu msikitini hapa, pale jirani na msikiti kuna kilabu ya watoto bandani, wamekaa wanavuta bangi. Watakwambia bwana, sisi tumeshatushinda, labda utusaidie wewe. Sasa mimi natoka Unguja nje nikusaidie ni mie kusema nikapigwe mawe pale na wanenu? Mimi hawanijui, watanambia lolote. Kama nyie wanakwambieni wanachotaka, mie watanifanyaje? Sasa hii ni ishara kwa mujibu wa Qur'ani, jamii ya watu wasiokuwa makini kwenye dini, maovu kwenye jamii yao yanaongezeka na hawana uwezo wa kuyadhibiti. Yaamuruna bilmunkari, wanaamrishana maovu, wayanhauna anil maarufi, na yale mema ndo wanaokalia kidete wakayadhibiti, hawayataki yaendelee. Lete fikra yako njema kwa aya za Qur'ani, sunna, hadithi za Mtume, hakuelewi mtu. Wao wanaenda na urfu ya mambo yao yalivyo. Na la tatu, wayakbiduna aidiyahum, wanakuwa haki za Allah kwenye mali zao anazowapa hawatoi, hapatolewi zaka, na watu wenye uwezo wa kutoa zaka wapo hawatoi, hata sadaka za kawaida pia zinakuwa zinashindikana. Mtu mali yake anatumia vile anavyotaka mwenyewe, anaweza akatumia milioni 6, milioni 7 kufanya sherehe ya kusherehekea miaka 10 ya ndoa yeye na mkewe, mamilioni yakatumika. Mtu anaitwa bakhili kwenye dini, sio kwamba hatumii hivyo, anatumia kwenye njia za shari, lakini ile mali yake aliyopewa na Mola wake, hata yeye mwenyewe anajifanyia ubakhili kuitumia kumpeleka peponi. Ndio maana anaitwa bakhili. Kapewa njia ya kunufaika na mali yake hapa na anakokwenda, lakini yale manufaa ya huko anakokwenda hataki yeye, haamini kuwa yapo. Kwa hiyo jamii ya watu wasiokuwa wazuri kwenye dini ina hizo sifa tatu: maovu kuongezeka, mema kuwa yanazidi kudidimia, na halafu hali za watu zinakuwa ziko tofauti.
Watu wana dhiki, haki zao ziko mifukoni kwa watu wengine, kuchukuliwa tu wakapewa wenyewe inashindikana. Watu kama hawa Allah amesema nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Allah, wameyasahau maagizo yake. Kusahau ya dharau, sio kwamba hawayajui, wanadharau maagizo wanayopewa na Allah. Kwa hiyo Allah na yeye huwa hawalazimishi. Fanasiyahum, kama na yeye huwa kawasahau kwenye hayo wanayoyafanya, wanayarudia, wanayakariri na hawafanyi kitu kama hawaoni, lakini kaamua iko siku atakutana nao. Innal munafiqina humul fasiqun, eleweni wanafiki hawa ndio watu waliohuni kwa Mola wao. Ni Waislamu lakini sio Waislamu wazuri, wanayafanya mambo kinyume nyume. Hiyo ni aya ya 67. Aya 71 sura ya 9 inasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, waumini wa kweli wanaume na wanawake wana aina ya ushirikiano kwa sababu kuna mwongozo mmoja wanatumia. Ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Awliya imewekwa kwa waumini, kule kwa wanafiki haikuwekwa, haifanani. Wanafiki wameambiwa ba'dhuhum min ba'dhin, wao ndo wao kwa wao, lakini waumini waambiwa ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, kwa sababu wana mwongozo wa kitabu, wana mwongozo wa sunna, wamewekewa taratibu na wenyewe wanaziheshimu, wanashirikiana kike kiume kuyafanyia kazi yale majukumu waliopewa. Athari za jamii ya waumini wa kweli zikijitokeza kwenye jamii yao zinakuwa hivi: yaamuruna bil maarufi, waumini kike kiume wanaamrishana yale mambo mema walioagizwa. Tumeagizwa jambo fulani, mbona linadorora? Kwa nini haliendi sawa? Kosa hili tusije tukaadhibiwa. Kwa hiyo wenyewe watakaa shura, watatengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha tulichoamrishwa hapa lazima kitekelezwe. Yaamuruna, wanaamrishana. Amri huwa si jambo la khiari kwamba mpaka utake amri. We ukipewa amri unatekeleza tu. Kwa hiyo waumini wanasimamia majukumu yao kwa kujua wajibu wao, walichoamrishwa wanakitia kwenye utendaji, kike kiume, almu'minuna walmu'minat. Halafu jambo la pili, wayanhauna anil munkari, jamii ya waumini mahala walipo wanakatazana yale mambo maovu, munkarati. Jamani, hili jambo ni kosa, litatugharimu kama si leo, halafu hatuwezi kukubali hili jambo lifanyike. Watakaa pamoja, watatengeneza mpango mkakati, kama ni kijiji, tarafa, wilaya, mkoa, nchi. Kama ni waumini wasema hili hapa hatulikubali na lazima litaondoka, kwa sababu hakuna sikio lisilosikia maneno ya watu wengi, haswa wanapoongea kwa sauti moja. Nyinyi hapa nyote mseme jambo fulani hatulitaki, hataje rais atasema basi msilifanye. Mnaongea kwa sauti yenu moja, wanaume, wanawake, watoto wenu, nyote mmewafikiana. Watakuja kupiga risasi watu kijiji kizima, watasema basi ili jambo hapo msilazimishe. Wenyewe na lugha zao watasema msifosi, ukifosi ili jambo italeta shida, subiri kidogo. Lazima waumini wawe na uwezo wa kulinda tunu zao. Yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wanaamrisha yale mema na wanayakataza yale maovu. Wayuqimuna salata wa yutuna zakata, na waumini wa kweli mahala walipo wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Swala inaswaliwa perfectly, na katika shughuli zetu za machumi, kila ambaye kafikisha nisab na imepitiwa na haul ana wajibu wa kutoa zaka kwenye mali yake. Kwa hiyo ni majukumu ya miji, vijiji, mitaa kuangalia wale wenye kusimamia mambo, viongozi. Hapa kwetu watu wangapi wana dhiki, maisha yao magumu, na hawa wenye dhiki tuwasaidieje? Kila mmoja katika hawa jambo gani analiweza, tukimsaidia kwenye hilo atakomboka kimaisha, apate means, njia ya kuzalisha chochote kimsaidie. Ile zaka ndo inatumika kuwawezesha watu wapewe cha kuwasaidia. Kwa mfano suala la zaka, kuna zaka nyingi. Kwa mfano zaka ya mifugo, Inawezekana katika mitaa yetu kuna maeneo ya malisho. Akipewa mtu mbuzi anawamudu kwa sababu anapo mahala pa kuwalisha. Watazaliana mpaka na yeye atafikisha kiwango cha kutoa zaka. Maana zaka ya wanyama unatoa yule yule mnyama. Ukifikisha mbuzi 40 mwaka mmoja unao zaka yake ni kumtoa mmoja jike, ili umpe mwingine naye afuge azalishe. Kuna zaka ya mali ya biashara, pesa hizi. Inawezekana tunao watu wanazo skills za biashara, anao uwezo wa kufungua biashara fulani akajiendeleza kimaisha, lakini hana mtaji. Kwa hiyo anapewa zaka ya mali ya biashara na yeye anaanzisha biashara yake. Ndio Uislamu ulikolenga huko. Sio unamgaia mtu shilingi 5,000 anaipiga tasi na au mchele wa Mbeya imekwisha, halafu unajisifu nimetoa zaka. Mtu hupewa zaka kitu ambacho na yeye atajiendeleza kwa hicho kitu, ajikwamue kimaisha, afikishe naye uwezo wa kusaidia wengine. Haya mambo huratibiwa. Kwa hiyo waumini mahala walipo wanayasimamia mambo haya vizuri, wanasimamisha swala, hawazembei kwenye faradhi ya swala. Wanawake, wanaume na watoto wao wanaenda vizuri. Wanatoa zaka, ni suala la kiuchumi, wanafanya kazi ya biashara, pato wanalolipata wanaambiwa likifikia kiwango fulani, mwisho wa mwaka wa tarehe ulioanza kuwa na hiyo mali utoe zaka kwenye mali yako hiyo. Waumini wanayasimamia haya masala. Na jambo la tano, wayutiuna Allaha wa rasulahu, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Jamii zetu haziko hivyo. Kuna amri nyingi tumeamrishwa, zimetelekezwa, hakuna inayotekelezwa na hakuna anayehoji. Kuna makatazo mengi tumekatazwa, yanatendwa na watu fawahisha hadharani, hakuna hata anayeona kisisi au kimeme. Waumini hawako hivyo, wako makini kwenye masala haya, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanasimamisha swala, wanatoa zaka, na wanakuwa wana utaratibu uliokamilika kwa kutii amri zote za Allah na mtume wake. Aya imemalizia kwa kusema ulaika sayarhamuhumullahu, watu kama hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Wale wanao practice majukumu yao ya kiibada, hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Aya ikamalizia kwa kusema inna Allaha azizun hakim. Hilo ni onyo kwa mwenye kufahamu. Yaani nyote puuzeni haya mnayoambiwa, hamuwezi kumdhuru Allah kwa sababu Allah ana nguvu zisizoshindika. Azizun maana yake alghalibu alladhi la yughlab, yeye Allah siku zote ni mshindi na hakuna atakayemshinda. Allah hashindwi na yoyote. Kwa hiyo nyinyi kama mnapuuza, puuzeni nyote, madhara ya puuza yenu yatarudi kwenu wenyewe, hamumkomoi yeye. Lakini pamoja na kwamba ana nguvu, Allah hakurupuki akatumia nguvu zake kiholela. Allah ana hikma, anafanya mambo kwa mujibu wa hikma iliyopo. Ukiona maovu yanakithiri na hajafanya kitu, ana hikma yake ya kufanya hivyo. Ukiona watu wanazembea kwenye walioamrishwa na Allah hachukui hatua, ana hikma maalum inayomfanya aamue hivyo. Kwa hiyo ni onyo, tunatakiwa tulioamrishwa tuyafanye kwa sababu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tuliokatazwa tuyawache, pia tukiacha tuliokatazwa ni kwa faida yetu wenyewe. Lakini jumla ya aya zinazotuelekeza mambo haya yanafanywa kwa pamoja. Tunatakiwa tuwe na nguvu ya pamoja kama jamii, si mambo ya kufanywa na mtu mmoja mmoja. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo kwa leo naona aya hizo zinatosha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, muitikieni Allah na mtume wakati wowote wanapokuhimizeni kwenye jambo litakalowapa uhai. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni Allah huwa anayakagua mambo yenu baina ya mtu mtendaji na moyo wake, kakusudia nini. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na mjue kwamba ingawaje leo mpo duniani mnajiona mko huru, kuna siku mtakuwa mmekusanywa mbele yake kwa ajili ya hisabu, hukumu na malipo. Wataku fitnatan, na itikieni wito kwa sababu ya kujikinga na fitna.
Iogopeni fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ikija haitowasibu waliokosea peke yao. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na eleweni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe pamoja, tuunge nguvu zetu, waumini wanaume na wanawake, tuangalie uhai wa dini yetu, ndio utakaotupa maisha ya milele tunakokwenda. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuweka katika kikao hichi kwa muda huu kwa lengo la kukumbushana mema, kukatazana yale yaliyokuwa maovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kifupi tumezipata nasaha zetu kutoka kwa shekhe kama ambavyo amestafidi katika aya mbalimbali. Cha msingi ni kwamba nasaha zake tuwemo na umoja, yani tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kuitetea dini yetu, ambayo dini hii ina hujuma, ina uadui muda mrefu na unaendelea uadui na kila aina ya nyanzo za uadui kuhakikisha kwamba wanataka kuondosha Uislamu tunaziona. Wanawaua Waislamu katika upande wa masala ya mavazi, wanaupiga Uislamu katika masala ya taaluma, wanaupiga Uislamu katika masala mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuwe makini ndugu zangu katika imani, katika hili tushirikiane, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natoa tambihi kwenye aya mbili ambazo zinapatikana katika Suratul Hijri. Inshallah kisha nitampisha Sheikh Muhammad hapa ili naye kwa ajili ya kuja kumalizia kwa kutupa nasaha zake japo chache, kisha baadaye tusali inshallah, kila mmoja atafute njia ya kwenda. Ndugu zangu katika imani, kwanza natoa tambihi hasa kwa vijana. Vijana, nachokuombeni kwamba tusije tukamvamia Mwalimu Muhammad kwa masuala ambayo ndani yake yana dalili. Kwa mfano, tusije tukamvamia tukamwambia, sasa mwalimu, umetufanyia kitu gani msikitini, umetuchanganyisha sie na wanawake, wanawake wengine wenyewe wana dharura. Nitatoa tambihi, na tambihi nitakayoitoa inshallah walimu watanisaidia pale nitakapokosea. Kwanza, suala hili la kuona kwamba kuna wanawake na wanaume msikitini, hili ni jambo ambalo limefanyika katika kipindi cha mtume wetu Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sala zake alikuwa akiwapanga wanaume mbele na wanawake wanakuwa wako nyuma pasi na kizuizi. Na ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kwamba safu ya wanaume ya mbele ina ujira zaidi kuliko safu ya nyuma. Lakini vile vile mtume huyo akasema safu ya nyuma ya wanawake ina ujira zaidi kuliko safu ya mbele ya wanawake. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hii hadithi inatupa dalili wanawake na wanaume msikitini walikuwa wako kitu kimoja pasi na kuweka kizuizi. Hiyo ni dalili kwa upande wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa hili ambalo mmeliona hapo lisije ikawa gunzo tena Sheikh Muhammad ikawa hanywi maji kwa kumuuliza maswala. Sheikh Muhammad ni mwalimu wangu, amenisomesha grama za lugha, hata kama ni wiki, lakini amenisomesha. Kwa hiyo namstahi na ninamheshimu. Nilikuwa nikitoka kwetu kule chambani nakuja kwake yeye nasoma hapa, na siku nyingine nilikuwa nikilala. Sawa. Kwa hiyo vijana, maana vijana mara nyingi ndio tunakuwa tuna maji moto. Kwa hilo tusije tukamvamia Sheikh Muhammad, hili ni dalili. Lakini kwa upande wa Qur'ani ambayo nimesema kwa Suratul Hijri, kuna aya ya 24 kama sikosei, katika Suratul Hijri, neno kaangalie, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirina. Wafasiri wa Qur'ani wanatuambia sababu ya kushuka aya hii ni kwamba kuna kipindi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongoza sala, sasa wakiwa wanaume wapanga safu na kuna wengine ndo wako nyuma. Bahati mzuri, punde si punde akaingia mwanamke mmoja mrembo sana mule msikitini. Sasa kitendo kile cha kuingia tu mwanamke mle katika wale walioko nyuma miongoni mwa wanaume, sasa katika kurukuu alirukuu akawa anamtazama yule mwanamke kwa kupitia nyuma hivi. Inafahamika jamani? Alikuwa anamtazama yule mwanamke mrembo kwa anapiga gema, manake huku karukuu, lakini anachungulia kwa kupitia nyuma, anamtazama yule mwanamke. Ndio ikaja hiyo aya, walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Ni dalili inatupa aya kwamba kumbe kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini walikuwa wakiswali wanawake na wanaume, wanaume wako mbele, wanaume wako nyuma. Lakini tena maulama wanajua wenyewe fikra walizozipata fatwa wao, wakatengeneza mazingira kwamba tuwaekee pazia.
Wanawake. Lakini si kwamba ni Mtume aliyetoa fatwa hiyo, maulamaa wakasema tuweke pazia wanawake, tuwekee pazia kwa kuogopa fitna. Lakini kifupi, huo ndio uliokuwa mwongozo wa Mtume wetu Muhammad. Naenda katika Suratul Hijri, tafuta vitabu vya tafsiri insha Allah unapovijua wewe, kwenye aya ya 24 Suratul Hijri. Narejea tena Suratul Hijri aya ya 24. Tafuta vitabu vya tafsiri, isome hii aya. Penye mapungufu tutasaidiana, so nitukane, tusaidiane kwa 07, namba hiyo 0714195531. Utanipigia pale ambapo nimekosea, basi inshallah tutasaidiana, kwa sababu elimu haina mshindi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tu pamoja jamani. Kwa hiyo ni dalili. Kwa hiyo tusije tukamzonga mwalimu, mbona mmetuchanganyisha mle wanawake na wanaume? Ehe, hakuna ubaya. Kilichokatazwa katika sheria ya Uislamu ni kukaa beneti baina ya wanawake na wanaume. Kwa mfano kama bodaboda, lakini kwenye bodaboda hatupigi kelele, au si kweli? Naona msemi. Kwenye bodaboda hatupigi nini kelele, wala kwenye daladala hizi gari tunazopanda mbavu za mbwa hatupigi kelele. Utamkuta mtoto wa kike katikati ya wanaume. Vipi katikati ya wanaume? Huku mwanamume, huku mwanamume, na yeye anakuja kujipenyeza hapo hapo, anatoa joto kwa wanaume. Hatupigi kelele hili, wala halijazua mzozo, ni haramu, lakini anafanyika ila msikitini tu au kwenye mambo ya dini tu, tena kila mmoja ana mdomo mrefu. Haya, ukija kwenye bodaboda, mtoto wa kike utamwona kamuelemea hasa mwendeshaji wa bodaboda hivi, yale matiti yote kamwekea yeye. Haya, tizameni hapa, wanawake si wako kula, ametuelemea? Hajatuelemea. Kwa hiyo vijana, tupunguze spidi ya kutoa fatwa ambazo hatuzijui. Kwa hiyo sheria ya Uislamu iliyokataza ni kuchanganyika, ule mchanganyiko. Kwa mfano kama kuna chura, kuna ngoma inaitwa chura. Ngoma hii ni haramu, na ukiangalia ukifa wewe hujatubia ngoma hii. Ngoma zozote ni haramu, lakini na hii imezidi. Kwa sababu ni ngoma yenye maudhi na balaa na ufisadi na ubakaji. Wanacheza wanawake waliokosa adabu, malaya, wakiwa wamevaa vijora, kisha ucheza ucheza, baadaye tena wakavirusha vijora vyao juu, wanabakisha maungo yao yakiwa yako uchi, wanaonyesha nguo zao za ndani chupi. Inachezwa kule Unguja, ukisikia pala pana harusi, hasa maeneo huko kuanzia meli sita Mwera kuja huku sasa Kianga wapi Ndagaa huko Kiwoje kote huko, ukisikia kuna harusi basi utakuta mapikipiki na magari, watu wote wanaelekea huko. Ukienda ngoma hiyo ndio inachezwa hapo. Kule bara siku hizi style wanaoifanya ndiko ilikoanza hii ngoma bara. Kwa hiyo style wanaoifanya huyo chura huyo, mnasikia vijana nyote mnamjua chura, chura, chura. Hawa msikie ngoma. Tena ina maneno ya maudhi, ya ajabu, ya matusi. Lakini inapendwa kwenye magari, inafunguliwa, majumbani inasikilizwa. Sasa kule bara siku hizi wanastahili wanawake hao huinama viuno vyao juu, kisha katafuta chupa zile, wanashindana kutia itakayezama mwanzo.